Hivi kumbe mtu anaweza akawa amefutwa lakini bado huko anameremeta na karama, eh? Mbona nyie mnapamba miti ya Christmas lakini ni marehemu, umeikata. Kwa ule mti umeweka sebleni, acha hii miti ya Kichina hii ya plastiki, ile miti yenyewe ile. Tunakuwa tumeikata, imekufa, tumeiweka kwenye ndoo lakini imekufa, lakini huwezi jua kwa sababu bado inang'aa, inameremeta na mapambo ya Christmas. Kumbe inawezekana unameremeta na karama, unameremeta na matendo ya miujiza, unameremeta na utumishi, lakini kumbe ulishafutwaga. Dereva amebadilika na abiria hawajui. Anayeongoza basi sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakafujo au Roho Mtakavitu. Wewe una shida gani? Nataka kupona, 150,000. Wewe vipi? Nataka kuolewa, 300,000. Wewe vipi? Natafuta kazi, 70,000. Huyo sio Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtakavitu, na yupo anatenda kazi hata sasa. Hivi na nyie si mlipata wale mnaotumia simu za kupangusa hizi smartphone, mliwahi kupata kale ka clip kanazunguka sana sasa hivi kwenye mtandao za matangazo ya namna ya kumuona nabii? Wamekasambaza kabisa, wahusika wa kanisa wanasema kumuona nabii 600,000. Ukitaka aje mkoani kwako milioni. Na huyo nabii akikutazama hivi, mambo yako yote yanaelea, anayajua na anakutajia. Wewe unafikiri ni Roho Mtakatifu, kumbe ni roho wa utambuzi, mapepo ya utambuzi. Lakini ni mastaarabu, ni mapepo yamenyoka, manyenyekevu, yametulia, lakini ni mapepo.
Kwa kienyeji, waganga wa kienyeji akitaka hao anatambua, anachinjwa yule tai mbeshi umkisukuma, unavutishwa kile kichwa chake ili we unaota kama yeye, kwa sababu yeye akikaa hapa anaona kuna mzoga kwenye pori la Masumbwe, anajua kuna mzoga mahali fulani. Kwa hiyo waganga,
Akiwa juu kabisa, tai akiwa juu anaona.
hata kama yuko kwenye mti
Hata kama amekaa tu kwenye mti anaona.
anaona kwamba kuna mzoga mahali fulani, anakuta kweli.
Kwa hiyo mganga wa kienyeji anaweza akakuambukiza roho ya tai.
Si wanakufundisha, wanakuvutisha hicho kichwa cha huyo tai.
Wanakuvutisha.
Kwa hiyo unakuwa unaona mambo ya watu kule majumbani.
Unaona mambo ya watu majumbani.
Majumbani kama tai anavyoweza kuona mzoga polini.
Alafu sasa waumini wanadhani sasa una Roho Mtakatifu.
Wanasema una Roho Mtakatifu, kumbe una kichwa cha mnyama.
Yapo hayapo? Na isiyo hivyo kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna maadui wa imani wamejizatiti wewe usifike mbinguni. Lakini umekuwa Mkristo ili urithi uzima wa milele. Umekuwa Mkristo ili usalimike na jehanamu. Umekuwa Mkristo, umepona, umesalimika ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini yapo mambo usipokuwa mwangalifu, yapo mambo yamejipanga wewe usifike mwisho. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Luka 21:34-36 utaona Yesu anasema hivi. Luka mtakatifu sura ya 21 mstari wa 34 mpaka 36. Utaona Bwana Yesu anasema namna hii. Anatoa maonyo, anatoa maangalizo kwa wanafunzi. Iko ubaoni, iko ubaoni, twende kutoka ubaoni. 1, 2, 3. Jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na anasa na ulevi na masumbufu ya maisha haya ya dunia hii, hata Siku ile ikawakuta, au siku ile ikawashtukiza bila kutazamia, kama vile mtego unavyonasa ghafla, unamnasa ndege ghafla. Na kama vile mtego unavyonasa, ndivyo siku hiyo itakavyowanasa, itakavyowapata, itakavyowashtukiza wanadamu wote wanaoishi katika uso wa dunia. Sasa ili nyie msalimike, anasema hivi 36, 1, 2, 3. Kwa hiyo mbona mnanitegea wapendwa? Mbona mnanitegea? Soma kwa sauti kama unaona mbele. 1, 2, 3. Kwa hiyo kesheni daima huku mkiomba, ili muweze kuokoka, muweze kusalimika, muweze kupona, muweze kunusurika na hayo yote yatakayotokea, maana yake katika ziki kuu, na muweze kusimama mbele za mwana wa Adamu. Ili muweze kusalimika na hayo yatakayotokea, jihadharini mioyo yenu, kesheni mkiomba. Jihadharini mioyo yenu, kesheni mkiomba. Jihadharini mioyo yenu, kesheni mkiomba. Sasa kabla sijaongea kuhusu maadui wa imani, nataka niongee kuhusu hayo yatakayotokea. Kuna mambo yametabiriwa yatatokea, na tunaambiwa tujihadhari ili yasije yakatupata. Kwa hiyo kabla sijaendelea na somo la maadui wa imani, nitaongea jioni leo kwanza kuhusu mambo yatakayotokea, mambo ya siku za mwisho, mambo yatakayotokea kuhusu mpinga Kristo na yule nabii wa uongo na yule joka mwenye vichwa 7 na pembe 10. Nitaongea kuhusu serikali ya mpinga Kristo na yule nabii wa uongo. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu, kwa sababu kuna mambo yametabiriwa yatatokea. Kuna mambo yametabiriwa yatafanyaje? Yatatokea. Sasa ili tuweze kusalimika na hayo mambo, ili tuweze kusalimika na hayo mambo, Biblia inatuangaliza. Yesu anatuangaliza kuhusu mitego iliyopo kwenye barabara ya uzima. Kuna mambo yametabiriwa yatatokea. Mambo ya mpinga Kristo na serikali ya mpinga Kristo. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Nataka usalimike, nataka unusurike. Na Mungu anataka usalimike, na Mungu anataka unusurike, hayo mambo yasikupate. Haleluya. Na yasikupate kabisa katika jina la Yesu. Lakini ili yasikupate mambo ya ile serikali ya kishetani ambayo imetabiriwa kwamba itakuja kabla mwana wa Mungu hajaja, ni lazima sasa tujifunze ili tuweze kujilinda. Kwa hiyo kabla mwana wa Mungu hajaja, kuna mambo yametabiriwa yatatokea, na ni wajibu wangu kuja kukuonya ili uweze kushika vizuri safari ya mbinguni. Kuna mambo lazima usikie kuhusu kurudi kwa Yesu. Apewe sifa Yesu. Jihadharini mioyo yenu isije kalemewa na anasa za dunia na masumbufu ya dunia hata siku ile. Tuseme wote, siku ile. Na tumesoma mwanzoni kabisa kwenye Yohana sura ya 5, msistaajabie mambo haya, saa inakuja na saa ipo ya siku ile. Amen. Wafu watakapotoka makaburini na watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na tutasimama mbele za kiti cha enzi, na vitabu vitafunguliwa na majina yatasomwa parapanda ikishalia. Siku ile. Tuseme wote, siku ile. Sasa utakapokuja jioni, sasa nataka nikupitishe kwenye mambo ya siku ile. Haleluya. Mambo ya siku ile, ili uweze kusalimika na mambo ya kishetani yaliyokusudiwa kuja duniani na kutuchafua ili tusiurithi uzima wa milele. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi nataka nikomee hapo kwa sasa. Naweka pause. Sema pause. Mwambie jirani yako, mwalimu ameweka pause. Wangapi mnatumia smartphone? Zile simu za kupangusa.
Hongera, mwambie jirani yako hongera. Si kila mtu kwenye smartphone ana vidude hivi hapa, si ndio? Hebu angalia kile cha kwanza kabisa. Unakiona? Kinaitwa Google Chrome. Ni mali ya Google. Wanaomiliki mtandao wanaitwa Google. Sasa hebu ondoa zile rangi zile. Fanya kama unazifuta zile rangi, ziondoe. Angalia kinachobaki pale. Umeona kinachobaki? Ni sita ngapi? Ni 6 3. Ila zimepambwa, zimefichwa, usizione. Pole. Sasa sikwambii utupe simu, kwa sababu ile chapa ile ya mpinga Kristo haitawekwa kwenye simu. Itawekwa kwenye kiganja cha mkono na kwenye kipaji cha uso. Kwenye kipaji cha uso na kwenye kiganja cha mkono. Ni kadude kadogo sana, ako katakaa kwenye uso na hapa katakaa kwenye mkono. Wanataka wakaweke hapo, na watatumia sindano maalum, na sasa hivi kule Ulaya wameshaanza kutumia. Kwa hiyo ukishawekewa ako kadude, ni kadogo sana, lakini kako kama mbegu ya mchele, kadogo sana. Kanabeba taarifa zako zote. Taarifa zako zote. Kwa mfano mimi hapa kwenye begi nina passport, nina leseni ya udereva, nina kadi ya benki ya kwanza, nina kadi ya benki ya pili, nina kadi ya benki ya tatu, hii ni kadi ya mwendo kasi. Mwendo kasi. Siku hizi tunapanda mabasi daladala kule Dar es Salaam kwa kadi. Hamna kushika hela. Hela inawekwa humu. Alafu hii kadi unaipitisha kwenye mlango wa geti, tichi, mlango unakufungukia. Alafu ukivuka tu mlango unafunga. Abiria wa mwisho naye anagusa naye tichi, mlango ndio unafunguka. Huu ni mlango wa kwanza wa geti. Mnaingia mahali pa kusubiria mabasi. Ukishaingia mle ndani, hii inakuwa imeshakatwa hela yako. Kwa hiyo bila kadi kama hii huingii. Ukigusa pale utasikia ndo. Mwenye hela utasikia tidi. Hiyo imekatwa. Wewe ambaye kadi haina hela utasikia ndo. Unarudia tena ndo. Watu wanakuambia bwana hujalipa bwana, hebu sogea. Kwa hiyo wewe upandi basi. Kwa hiyo wamefunga mageti, mahali pa kuingilia kwenda kwenye mabasi wamefunga. Kama hauna mtandao huu usafiri. Sasa mmeona tulivyokaribia kwenye ile 666. Kama huna 666 hamna kusafiri, hamna kutibiwa, hamna kusoma, hamna mawasiliano. Ndio tunakoenda sasa. Sasa hayo mambo wengi hawayaongei, mambo ya siku za mwisho, mambo ya mpinga Kristo, mambo ya ziki kuu, wengi hatuyaongei kanisani. Ni mara ya ngapi wewe umefundishwa kuhusu kurudi kwa Yesu na siku za mwisho? Lakini yameandikwa na Yesu ameshatuonya, jihadharini ili mambo hayo yasije yakawapata. Kuna namna ya kujihadhari. Sasa mimi nina makadi yote haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kitambulisho cha uraia 8, kitambulisho cha mpiga kura 9. Sasa wanataka haya yote kuyaondoa, yatawekwa kwenye hako kadude wanaita chip, na katawekwa mwilini mwako. Kwa hiyo badala ya kubeba makadi, unapeleka tu mkono kwenye mashine ya benki ile ya ATM, unapeleka tu mkono ti, alafu pale kwenye screen unasema karibu Mgisa Mtebe. Taarifa zako zote za benki ziko kwenye kidole. Driving license iko kwenye kidole. Passport iko kwenye mkono. NSSF, PPF iko kwenye mkono. Cheti cha kuzaliwa namba yake imewekwa kwenye mkono. Namba ya mpiga kura imewekwa kwenye mkono. Namba ya uraia imewekwa kwenye mkono. Namba ya passport imewekwa kwenye mkono. Yaani hamna mambo ya kubeba mazagazaga yote haya.
Kila kitu kinawekwa tu ndani yako. Eti wanasema eti ni salama zaidi, eti mwizi eti hawezi kukuibia na pia hata huwezi kupoteza. Utapotezaje mkono wako? Kwa hiyo wanadai eti ni salama zaidi. Kumbe wanataka kuja kutuandaa na serikali ya kishetani ambayo itakuwa imewamiliki watu wote, wale wote wenye smartphone. Kwa mfano sasa hivi Google, hao Google wanajua uko wapi saizi. Ile tu kuwa na Google wanakuona. Hata mimi ninayo. Msifikiri ni dhambi kuwa nayo. Sisemi ni dhambi, sisemi wote mlio na smartphone tayari nyinyi ni wa shetani. Lakini hayo ni maandalizi. Tuseme wote maandalizi. Kwa sasa naahirisha hiyo, lakini tutakapokuja jioni tutaongea kuhusu nini? Maandalizi. Ili uweze kujua maandalizi ya serikali ya mpinga Kristo, serikali ya umoja wa dunia, wanaita New World Order au One World Government, One WG, One World Government, New World Order. Mfumo mpya wa maisha, mfumo mpya wa serikali, mfumo mpya wa utawala. Mpinga Kristo atatawala na kusema dunia hii iwe moja, tuwe na serikali moja, tuwe na dini moja, tuwe na pesa moja ya dunia. Mambo ya kugombana gombana sijui na kushindana shindana na kuzulumiana, tunataka kuyaondoa yote hayo. Tunataka kuwa na umoja wa kidunia. Na hivi ninavyoongea hivi tayari vikao vya kutengeneza umoja wa dunia vimeshaanza. Wanataka eti tuwe na serikali moja, wanataka tuwe na dini moja, wanataka tuwe na pesa moja ya dunia. Angalia ubaoni. Hiyo ni picha tena mpya tu ya juzi juzi. Si mnawajua baadhi ya viongozi wa dini hao hapo. Kwa hiyo sio siku nyingi hii picha ni ya umoja wa dini, dini za umoja. Wanataka kufuta dini zote tu na dini moja, na itamwabudu yule joka na nabii wa uongo, mpinga Kristo. Wanataka tuwe na pesa moja, pesa moja ya dunia. Ndio hii hapa, sarafu yake imeshatoka. Ina lile lipembe tatu la Mafreemason na ina lile jicho lile unaliona liko kwenye dola ya Marekani, limewekwa pale, lile jicho linang'aa pale. Alafu unaona kabisa sarafu imeandikwa New World Order, yani utaratibu mpya wa dunia. Na pale pembeni wamekuonyesha kabisa kuna namba 666 pale kwenye nyekundu pale. Ile ni namba 666 na unaona kuna ramani ya dunia yote iko pale. Hiyo ni sarafu imeshaandaliwa kwa ajili ya mambo ya siku za mwisho. Hiki ni kitambulisho cha raia wa dunia. Huyo ni raia wa dunia, hana nchi huyu. Kila ofisi ya uhamiaji inamtambua huyu kwamba ni raia wa dunia huyu. Ameshajiandikisha kwamba mimi ni raia wa dunia. Umeona haya mambo yanavyoenda haraka. Sasa usipojua yanavyoenda hivi haraka hivi, usipojua, usipopata hizi taarifa, unaishi duniani kiolela olela, kumbe tuko mwisho. Parapanda inalia, tunaondoka. Na wewe sasa umebeba makunyanzi, umebeba madoa, umebeba mawaa. Biblia inasema Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa. Mambo ya kuchosha wengine umeyabeba. Wivu, fitina, mafarakano, uzushi, ulevi, ulafi, tamaa mbaya umebeba, na uko kanisani. Parapanda italia na wewe utabaki. Sasa usipojua kuna maadui wa imani, unategeka. Kwa ndio somo letu wiki hii, maadui wa imani, lakini humo ndani nitachanganya na mambo ya siku za mwisho, mambo ya mwisho wa dunia. Apewe sifa Yesu. Malengo ya somo ni nini? Mnakumbuka tulipojifunza mwili, nafsi na roho, tulisoma sana mstari huu. Twende 1 2 3. Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa katika roho zenu na nafsi zenu na miili yenu, ili iweje? Ili muwe safi na muwe kamili bila lawama mpaka Siku ile ya parapanda, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu na wote watakuwa hai. Mlindwe, muwe safi, mjihadhari na mambo ya dunia, ili muwe safi kwenda na Bwana, na imani yako ikusaidie. Umekata kamba, umerithi uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Soma tena 1 2 3. Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa katika roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, ili muwe safi na kamili bila lawama mpaka siku ile ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu Bwana Yesu alijitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa ili alitakase na kulisafisha, apate kujiletea kanisa tukufu, ajiletee kanisa lisilo na ila, ajiletee kanisa lisilo na makunyanzi, ajiletee kanisa lisilo na mawaa wala lolote kama hayo. Lakini angalia kanisa la leo limejaa wivu, fitina, faraka, uzushi, makunyanzi, mawaa, ila za kila namna. Sasa malengo ya somo hili ni kukusaidia kujitakasa kabisa, kuwashinda maadui wa imani na kuwa tayari kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Amen. Tuseme wote, kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Wapendwa, hicho ndio tunachosubiri. Yesu yuko karibu sana, na kuna mambo nimekuletea nikufundishe ili ujue tuko karibu, na ukijua tuko karibu utajipanga, utaweka mbali kila mzigo unaokuzinga kwa wepesi, utaamua kuwa serious na safari ya uzima. Usipoyasikia sikia ya mambo haya ya siku za mwisho haya, unajisahau, unaona kama vile bado. Haya, wangapi wenu mlikuwa mnajua tayari kuna vitambulisho vya raia wa dunia? Wangapi wenu mlikuwa mnajua kwamba tayari tunavyoongea kuna sarafu ya dunia? Wangapi wenu mlikuwa mnajua tayari kuna maandalizi ya dini moja ya dunia? Wangapi wenu mlikuwa mnajua kwamba mitandao hii imeletwa ili kucontrol dunia? Sasa hivi pesa imeshikwa kwenye mtandao, umeme umeshikwa kwenye mtandao, maji yameshikwa kwenye mtandao, usafiri ndio tunakoenda, usafiri utashikwa kwenye mtandao. Yani kila kitu cha muhimu cha kumwezesha binadamu kuishi kitashikwa kwenye mtandao. Ole wako kama hauna chapa ya 666, huwezi kupata huduma za jamii, utaishije? Lakini kabla hayo mambo hayajatokea, tutanyakuliwa wengine. Tutakwenda kwenye sherehe ya mwanakondoo mbinguni, kwenye sambusa na chapati za Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anasema mjihadhari ili hayo mambo yatakayotokea muokoke, muweze kuokoka na hayo yote. Ina maana Mungu hataki akupate hayo mateso ambayo alisema kama Mungu asingefupiza hayo mateso hata walokole wasingeokoka. Ina maana kuna wengine watakosa unyakuo wa kanisa, watajikuta wapo kwenye kipindi cha ziki kuu na ile serikali ya mpinga Kristo. Sasa ili kusalimika na jehanamu, sasa unayo nafasi moja tu imebaki ya kukataa chapa ya mpinga Kristo, na utateswa sana, na ukivumilia mpaka mwisho ndio utaokoka. Sasa hivi kuna njia mbili za kuokoka. Ya kwanza ufe katika Kristo. Ya pili unyakuliwe kama hautakutwa na mauti. Si mnakumbuka ule mstari unasema hatutalala sote. Wengine tutakutwa tuko hai, wengine wamelala, wamekufa. Lakini Biblia inasema hatutalala sote. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuingia mbinguni lazima ufe katika Kristo. Njia ya pili ya kuingia mbinguni lazima unyakuliwe na kanisa la Yesu. Njia ya tatu na ya mwisho ni ya mateso. Ukatae chapa ya mpinga Kristo, ukatae mateso, ukatae kumwabudu shetani, watakutesa sana, lakini bora uvumilie hayo mateso kuliko jehanamu ya milele. Sasa Yesu anasema kwenye kile kipindi cha ziki kuu kile, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayesalimika. Hiyo ndio njia ya tatu na ya mwisho, njia ya mateso. Sasa hivi unaokoka kwa damu ya Yesu. Ukichelewa ndege ya Bwana Yesu utaweza kuokoka kwa damu yako. Damu yako. Na isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu.
Yesu atakapokuja tuondoke wote, tunyakuliwe wote. Amen. Maana Yesu anasema watakuwa wamelala wawili, mmoja ananyakuliwa, mmoja anaachwa. Si mnakumbuka niliwaonyesha ile picha eh? Ngoja niwaonyeshe afu tumalizie hapo. Tusome wote kutoka ubaoni. Nimechanganya Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa kwanza 15 na Mathayo. Twende 1 2 3. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa. Na Wathesalonike inasema, na kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Mnakumbuka semina iliyopita niliwaonyesha picha hii. Tutanyakuliwa. Amen. Mi ndio yule wa kwanza kabisa kule juu. Sitaki utani. Namuona kiongozi wa ibada huyu hapa, huyu pembeni yangu hapa. Namuona mchungaji mstaafu yule pale. Tunaenda kwenye sambusa na chapati za Yesu, kwenye karamu ya mwanakondoo miaka 7. Wakati huo duniani huku ni mateso miaka 7 wa Kristo na Wayahudi. Mathayo 24, twende 1 2 3. Wakati ule watu wawili watakuwepo kondeni wanalima, si ndio? Mmoja anafanyaje? Anatwaliwa, mwingine anaachwa. Ehe. Wale walioko mjini, wanawake wawili wanasaga au wanasukana rasta. Ehe. Mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Baba na mama watakuwa wamelala kitandani. Nani anaenda, nani anabaki sasa? Twende sote katika jina la Yesu. Wawili watakuwa kwenye bodaboda. Piga picha sasa, dereva wa bodaboda ni mlokole safi na wewe ndio abiria. Unashtukia tu ghafla koti limebaki, dereva hayupo, na bodaboda ilikuwa kwenye kilomita 60 kwa saa. Au kwenye basi linaenda Dar es Salaam, kumbe una dereva mtakatifu. Chwa, hayupo. Simu yake imebaki, koti yake imebaki, dereva hayupo, basi liko kilomita 100 kwa saa. Niambie sarakasi yake. Tuondoke wote katika jina la Yesu. Haya, tutaendelea baadaye. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe.